Wachezaji wetu wote nadhifu.
Kigezo gani ambacho kinakuaminisha wewe Young Africans na kuchukua klabu bingwa Afrika msimu huu?
Nina mfungaji bora wa club wa mashindano ya ligi kuu Tanzania ambaye msimu iliyoisha ile nilipopata mfungaji bora nilimuuza, ambapo kaenda kuwasaidia wale wa huko Mwarabu hao, na wao katika ligi yao huyo mfungaji ndo anaongoza kwa magoli. Sijui umenielewa vizuri. Sasa baada huyu mchezaji nikambakisha, nikiwa na maana kwamba hata nikija kukutana na hao Waarabu wacheze za vichwa, nina kiungo bora mimi huyo. Mambo mengine utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Nina beki bora mimi huyo, goalkeeper bora, ila ni figisu figisu tu ndo zilitokea pale, sijui ni nini, sijui patampu, hakuna cha patampu, hakuna cha nani. Ila sisi kwenye mtazamo wetu tunaangalia Diarra ndio goalkeeper bora tunaye sisi. Haya, ukija mabeki, sijui viungo, mashambuliaji, kwenye ushambuliaji labda mfungaji labda hapo ndo kaukakasi kidogo, lakini ukiangalia wachezaji wote walionisaidia mimi kubeba ubingwa wote wamesalia, wachezaji wengi muhimu wamesalia, na tukaongezea baadhi, tukaongezea tu kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kulileta kombe la klabu bingwa msimu huu. Wamekuja kina Jumanne Bakele wako pale, kuna kina Dube wako pale, Andambwile Azizi twende, Boka sijui nani twende, kuna huyu goalkeeper wetu anaitwa nani huyu? Achana na Msheli, ingizo jipya. Ana jina lake hilo. Umelikumbuka au na ndio kama mimi hapa mafaili yamegongana. Watajaza nafasi zilizoachwa wazi. Kwa hiyo mimi nikwambia kwamba Yanga tumeboresha nafasi, tumeongeza uhitaji, tumeweka wachezaji kwa uhitaji muhimu. Basi hii ndio tafsiri nione nionyesha kwamba tunaenda kubeba klabu bingwa msimu huu. Kaka, nimecheza na timu kwenye pre-season. Mnaita sijui pilipili season. Augsburg kacheza na Bayern Munich, alimpiga 2-1. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kusema Yanga kama Bayern Munich. Na Bayern Munich kufungwa na Augsburg haimaanishi kwamba Augsburg anamzidi mafanikio nani? Bayern Munich, iwe ni kimakombe, iwe kipesa, iwe kinini.
Nasikia engineer alimapproach Bayern Munich kucheza na nyinyi.
Kamenya mbio. Wakamenya mbio hataki, wamekula nyoya. Kila timu ikiombwa haitaki. Sasa tufanyeje? Tunaogopwa. Na hivi vitendo unavyoviona. Tumecheza na huyo Augsburg ikatoka vile, ila kwenye hesabu zetu zile tulikuwa tunahesabu zile attempt zile. Sisi ndio tuliongoza. Haya tunakuja kwa nani huyu Galaxy? Nikamnywa chuma moja. Kaja huyu mwingine naye kajichanganya wajana huyu. Na huyu nani wanamuita Kaizer Chiefs. Kaingia na yeye kichwa kichwa, kala chuma nne. Na zile chuma nne zilikuwa zinazidi, ila tulikuwa tunalipa deni la wenzetu ambao walifungwa nne kule. Kwa hiyo tukaamua tuwalipie.
Kwa ushindi huu ambao unaendelea, consistency ambayo ipo nayo Yanga sasa hivi, unafikiri consistency hii inamtafuta nani?
Hii ndio tafsiri ya kubeba klabu bingwa, na hii huyo unayemwaza wewe. Hatushughulishi, hatusumbui wala hatutafakarishi.
Kuna ubaya na ubwela.
Hatushughulishi, hatusumbui wala hatutafakarishi. Tuweze kukaa sisi tunamtafakari mtu ambaye yani yeye ni ungaunga mwana.
Ubaya ubwela.
Ubwaya ubweche atajua mwenyewe. Iwe ubwaya ubwebwe, ubwaya ubwege, shauri yake. Yeye si tunachomwambia atuletee maneno yake, tena aongeze misemo ya taarabu. Ila atakutana na wana hip hop pale. Anagongewa lege, yeye anacheza taarabu. Anapigiwa segere, anacheza taarabu, kangana na taarabu tu. Ikipigwa taarabu yeye anaenda kuruka hip hop. Hasa wapi na wapi? Kazi ipo. Kaka, tulia uje shuhudie mtu anapiga Yanga anabeba ngao ya jamii kwa magoli mangapi? Iwe ni sijui 7 mangapi mimi sijui, au iwe ni 8 mangapi mimi sijui. Kama atashinda sijui 9 labda kwa moja, haya mimi sijui. Kwa hiyo kikubwa mimi nikwambie tu, biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Sisi Yanga tuna imani na wachezaji wetu, brand yetu nzima ya Yanga Africa. Hapa tunaongelea ofisini kwetu kwenye ukumbi wa mkutano wa klabu yetu. Wale wenzetu wana nini? Hawana. Kila siku ukitaka kwenda kufanya nao press wanakuambia sijui hapa panafaa. Haya mtu oya mwanangu, usiondoe lori kwanza hapa, tunakuomba Piga kaka press kidogo hapa alafu utaendelea na safari yako. Angalia sasa hapo unanifanyia interview kwenye nini?
Makao makuu ya Yanga.
Sema ukumbi wa mikutano wa klabu ya Young Africans kwenye makao makuu ya klabu ya Young Africa. Nenda sasa pale kwa wenzetu. Mara unafanya interview mara karanga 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 karanga. Mara unafanya interview unamuuliza labda ndo unamuuliza sijui pasi milioni umeonaje kwa nini nimevaa sanda? Hajajibu swala la sanda akapita huko. Mitumba 500 500. Hiyo interview inaenda. Kwa mimi nikwambie sisi watu wache tu enjoy, watu wache tufurahi kwa raha zetu. Tunawaomba ule uchale uchale wao na kutusonya sonya mpunguze.
Na pia swala la Ally Kamwe baada ya kupost caption yake akisema kwamba anaondoka Young Africans. Kwa kuwe kama shabiki mkubwa wa Young Africans ulijisikiaje?
Kwanza Ally Kamwe niseme Ally Kamwe yani ni kiumbe ambacho kiko karibu na watu. Ni kiumbe ambacho kinaishi na watu. Ni kiumbe ambacho kina upendo wa dhati, sio wa kinafiki. Pasina kujali huyu yuko katika level gani, aidha ya kimaisha au ya kimuonekano. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kilichotokea, mimi ni swaiba wangu, tofauti na kazi yake ni swaiba na tunapiga story, lakini hizo story zinakuwa zinazingatia mipaka ya kiofisi. Sio nimkuta sasa tipo labda kwenye majukumu yake nijifanye sasa mimi ndo namjua Ally Kamwe sana. Kwa hiyo nafikiri sasa nilivyoona ile posti yake, kwanza moyo ukafanya mpa, sio mpuu tu, mpa. Nikasema mbona sielewi, tumbo likanikata.
Lakini Haji Manara si yupo?
Tulia kaka, usinikabie kwa juu, umeniuliza swali about Ally Kamwe. Let me answer about Ally Kamwe. Kwa hiyo leo ikaniluka, tumbo likakatika. Lilivyokatika sasa nikatulia kwanza, nikaomba maji ya kunywa, nikanywa, nikatulia. Baadaye au wameedit. Sasa nikiangalia ndo Ally Kamwe mwenyewe. Ikabidi sasa nitulie kwanza, nijipe muda. Nikajipa muda, nikapiga simu. Haipokelewi. Piga simu haijapokelewa, mbona sio kaida yake? Au kweli? Nikakausha, nikasema sasa hapa nimpigie ndugu kiongozi wangu wa Yanga TV, Mr. Abdulaziz Alwatan. Nikampigia simu naye haipokelewi, kwa sababu yule simu wote wako hivi, wako hivi.
Rivadinho mpigia.
Priva nimemcheki kwa message hakuijibu. Nikasema da basi sawa bana. Yaani basi sawa bana. Yaani kale kama ila bado najipa hope. Nikarudi sasa baadaye nikaanza kuchekecha. Hapa kati mambo gani alikuwa anazuka, mara sijui mangoma, mara sijui Aziz Ki haongezi mkataba, Aucho harudi kasusa, sijui nini nini mambo. Nikasema hamna, hebu ngoja tuone itakuwa labda wanasemaga trick labda. Nikatulia sasa, nikasema baadaye saa asubuhi naamka naona kuna mkutano makao makuu. Nikasema basi Wasukuma wanasemaga aliashira agashikaga ubone loro. Yaani limeisha fika uone. Basi na mimi ndo nikaanza juhudi zangu, basi nifike klabuni. Nakuta mara sijafika, kabla sijafika maana nilikuwa nataka nione boda boda ananichukuliaje nikivaa jezi ya Yanga hii mpya. Nimeanza boda boda ya kwanza niambia kutoka Ubungo hadi hapa 15,000. Nikashtuka. Nikasema huyu vipi? Nikasogea mwingine naye ananiambia 12,000. Nikasema hapana. Nikasema ngoja nitembee mpaka Manzese. Wakati natembea mpaka Manzese naona wamba hapa kumbe dadadadadadaki. Hapa Haji Sunday Manara, hapa Ally Kamwe kudadadadeki. Hizi two seats za seat moja, yani wamekaa meza moja. Kuchunguza chunguza Malaka Ally Kamwe arudishwa kwenye nafasi yake ile ile. Nikasema kwa hiyo kumbe hapa show kazi kazi. Kwa hiyo hapa Manara Ally Kamwe tu walimshindwa. Haya limekuja sasa, haya limekuja sasa, haya limerudi sasa.
Lakini semaji la CAF.
Ndio nasemaje haya sasa ndio hili hapa sasa. Hili hapo lidude lile, lidude lile. Li Manara hili hapo haya. Wakukuruke nalo sasa.
Combination yao unaionaje?
Kaka, mimi naogopa. Mimi mwenyewe ni Yanga, lakini kila nikiangalia kikosi cha Yanga kinanivuruga. Nikiangalia hii combination ya utendaji wa Yanga inanivuruga. Nikija hapo kwa wasema kwenye mambo ya digital kwa kina Prevent, yaani Yanga ni vile tu, yani ni kwamba yani wote tuko Tanzania ndio tunachukuliana poa poa. Ni vile wote tuko Tanzania, Yanga mnachukulia poa poa tu kama eti ni mwenzetu. Yanga sio mwenzenu. Yanga tuko mbali sana huko. Yaani Yanga ichukue ile Real Madrid mifumo yake, Yanga ndio mule mule, PSG mifumo yake humo humo. Matimu yote unayojua makubwa makubwa ndio level ya Yanga sasa hivi. Na ndio maana mpaka Real Madrid waliapproachiwa na rais wetu wa Yanga waje kwenye Yanga wiki ya mwananchi. Sisi tunasemaga siku ya mwananchi. Wakamenya mbio. Wakasema sisi tumemchukua Mbappe wa PSG na nyie tunaona mna Mbappe hapo wa Kongo. Alafu bado kuna huyu kijana mwingine Mtanzania kazaliwa hapo hapo, tunamuona kabisa anafanana na Mbappe. Wanaulizwa nani? That is he is Mzize. Wanaambiwa oh, Waridi. Akakata simu CEO wa Madrid akakata simu alivyoambiwa Waridi Mzize, akakata simu akamkatia engineer Hersi.
Piga tena.
Engineer akapiga tena ikakatwa. Piga tena kakata, akaona basi bwana. Kwa hiyo ndio hivyo tumewaita au kina Lady nani, Red House waje hapa, tutarukaruka nao, tutawapiga chuma ngapi. Na wananchi ikitokea hao Red nani tumewapiga goli 3 sijui 2, ni za kwetu sisi. Ikitokea tumempiga goli 10, 5, 7 ni za kwetu sisi, na hakuna sababu ya kukaa kudoubt. Ila kuna mtu tunamsubiri kwenye engo huyo mbaki.
Na pia tumeona Simba amecheza kama mechi mbili hivi, lakini mechi zao hazioneshwi. Wanadai kwamba hawataki mifumo yao ionekane kwa wapinzani. Kwako wewe kama shabiki wa Young Africans, unachukuliaje Simba Sports Club?
Moyo wa tamasi na usijenipa tabu, ongeza pesa kwa kina we jumuisha na wivu. Kudada deki madunduka.
Kuonesha kabisa mfumo wao kabisa.
Waonyeshe mfumo upi ya hivi mtu anaye, yani mimi kama najiamini wewe ninakunywa.
Kwa kocha mpya.
Yani huyu ninamnywa kweli, huyu ninamnywa. Hakuna haja ya kujificha ficha. Hakuna haja ya kujificha ficha.
Kuna mechi fulani pia walizusha kwamba walifunga goli 6, ilikuwa ni kweli au mashabiki wenu tu walisema?
Sio wakishinda huko wanatuambia, wakifungwa wanakaa kimya. Watu wakileta wengine, unajua wewe unaweza kawa uko Simba, lakini sio wote wachoyo wa taarifa. We kama mchoyo wa taarifa wewe tu, ila kuna wenzako sio
Wanaoumia wale.
sio choyo wa taarifa. Wakawa wanatumenyea sasa. Hey you, our friend Young Africans, just kuwa hiyo huko mtu kala chuma 6 huko wanang'aka, wanakuwa wakali huko. Labda nikuulize, yes, hawa madunduka tangu sisi tuanze kubeba ubingwa, pre-season yao walikuwa wanaenda wapi?
Walikwenda
Si huko kwa Misri wanakwenda huko, na wakirudi hapa nani anakuwa bingwa? Sema tu usijibane bane.
Yanga
Sema Yanga. Haya, leo hii tena wameenda wapi? Wameenda Misri. Haya, ligi sinaenda kwanza. Yanga akiwa bingwa utadoubt. Alafu wewe unaniambia mimi Yanga eti nianze kujishughulisha eti nijibane bane eti naficha mafaili. Unaficha mafaili gani wewe? Kwanza wachezaji wenyewe umesajili, huna kocha. Wakati anasajili wachezaji alikuwa na kocha. Kila mtu tu akishaona huku Mzalamu kaenda kule kaangalia, mchukuone kuna mchezaji huko ana bilasta rasta fulani analeta. Haya, kuna mwingine yuko sijui wapi analeta. Sio kwa jicho la nani?
La kocha.
La kocha. Huu mchezo bado anaendelea kurukaruka na bado anapita mule mule, na sisi hatuna sababu ya kuwaamsha. Waendelee kulala na yale maneno yao na kejeli zao, waendelee kutumia nguvu nyingi kudhihaki mafanikio ya Yanga ili kupoza nafsi zao. Sisi tunawaambia tutaendelea kubeba vikombe, na tarehe 8 wametaka hawajataka tutawanywa, tunawanywa si chini ya goli 7. Wachezaji wa kuwapiga hizo goli tunao, na wakijichanganya kileta dharau tunawanywa 8. Na mabango yako pale pale tutaweka.
Utupangie, yani pesa yetu